Asante kabisa. Kwanza kabisa mimi ningependa kumpatia pongezi yule mbunge ambaye tumemteua kupeperusha bendera ya chama cha ANC, Bwana Oscar Nabulindo, na kusema tu kwamba sisi kama chama hatujaenda tu kuchukua mtu yoyote kukuja kupeperusha bendera ya chama chetu. Mimi kibinafsi niliangalia qualities za candidate huyu, nikafanya survey na tukapata kwamba yeye ni kiongozi. Hata baada ya kuanguka kura mwaka wa 2017 hakukimbia vile viongozi wengine hukimbia. Yeye alibaki na watu wake pale, akaishi na watu wake, amefanya biashara na watu wake kule, na watu wake wanamdhamini kwa sababu yeye ni mtu wa kusikia watu, na pia is a generous person. Na Mheshimiwa Nabulindo, ni vizuri mjue kwamba alikuwa anafanya kazi katika bunge la kitaifa na ana uzoefu mingi sana kule kwa bunge. Hakutakuwa mali ambapo hajaifika. He will not be a stranger in parliament. Ningependa kuomba watu wa Matungu wa consider kumpatia kwa sababu yeye anajua kona zote za bunge tayari. Mkichagua mtu mwingine kitambo hii 1 year iishe, mambo ya orientation, aende induction, ajui choo iko wapi, ajui sijui watu wanaandikia wanasomea wapi standing orders, huyo mtu atapoteza watu wa Matungu. Lakini Oscar Nabulindo ni mtu ambaye tayari anajua bunge, amefanya bunge karibu miaka 15 katika bunge, na he is the right candidate. Ukiangalia masomo yake ni mtu ambaye amehitimu, mtu ambaye amesoma vizuri, mtu ambaye akienda kuwakilisha watu wa Matungu, kwa sababu Matungu inatoka kule Mumias region ambayo inataka itatuliwe shida mingi, haswa shida za uchumi, na hamwezi tuma mtu ambaye sio msomi, mtu ambaye haezi legislate, mtu ambaye haezi jieleza, mtu ambaye hajui debate rules. So ukiangalia combination hizo zote, mimi niliona kwamba the best candidate katika Matungu by election ambaye ana qualify ni Mheshimiwa Peter Nabulindo. Second, mimi kama senator wa kaunti ya Kakamega, vile wenzangu wamesema kwamba tumejitolea kwenda kumsaidia Mheshimiwa Peter Nabulindo kuwa mbunge, na ningependa kuchukua fursa hii kwa unyenyekevu, mimi kama kiongozi wa Kakamega County, kuomba watu wangu wa Matungu ambao pia unipigia mimi kura, tafadhali msikie sauti yetu sisi viongozi wenyu. Tunaomba mpigie Mheshimiwa Peter Nabulindo kura kwa unyenyekevu. Sisi hatutatumia kifua chochote, hatuendi kupiga mtu mawe, hatuendi kujigamba. Sisi jambo la kwanza tumesema our chief campaigner, our lead campaigner will be God himself. Na mimi nimesuggest ya kwamba tukipeleka Mheshimiwa Peter Nabulindo nyumbani on 24th ama ile siku ambayo tutakubaliana, stop ya kwanza mpaka ikuwe Jinja Catholic Church, mali alibatizwa, mali anaendanga kanisa, tumuombee kwanza, tuombee kampeni yake, ndio tuanze kuenda pale nyuma maduka na kando ya duka na mahali pengine, si ndio? So mimi ningependa kuomba Mwenyezi Mungu pia atupatie hekma kama viongozi, kwa sababu hii vita ni vita kubwa kabisa, na ni Mwenyezi Mungu tu anaweza tupatia hekma. Jambo la pili, ningependa kuomba wale wanachama wa ANC, haswa wale officials wa ANC ambao wako kule Matungu. Najua mambo ni mengi, kuna wale ambao walikuwa pia na aspirations wangetaka kusimama kwa chama chetu. Ningependa kuambia kwamba ANC ni kama nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwamba kila mtu atatosha ndani. Musikasirike kwamba tumechukua Peter Nabulindo. We must have one leader at a time, na nafasi yenu itafika. So mimi naomba tu tafadhali, nitakuwa na mkutano nao na pia sisi viongozi tutakutana nao, tuweke nyumba yetu pamoja. We don't want splinter groups ndani ya ANC. Tunataka wale ambao walikuwa nadhania wanaweza peperusha bendera yetu, kuna nafasi zingine ambazo mnaweza cheza bado kwa chama chetu, na tufanye chama kikue kikubwa. Jambo la mwisho, mimi najua vizuri sana, nataka kuongelesha watu wawili leo. Wa kwanza ni President Uhuru Kenyatta na wa pili ni Right Honorable Raila Amolo Odinga. Sisi kama chama we've been very faithful to your handshake and BBI initiative. Sisi kama chama na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hata saa zingine wakati Sisi hapa naye hatuelewani, tunasema hapana, hii kitu tusiunge mkono, lakini Mheshimiwa Musalia Mudavadi personally, yeye amekuwa very committed kusupport BBI initiative. And one of the legacies President Uhuru Kenyatta you're going to leave behind is to ensure that umeacha Kenya yetu kama iko pamoja through the passage of BBI. Na kwa sababu Musalia Mudavadi amesimama na nyinyi kwa unyenyekevu bila masharti yoyote, itakuwa makosa sana wewe President Uhuru Kenyatta tena kuenda kupiga Musalia Mudavadi kwa ile kiti ambayo imekuwa yake. Si ati anataka kiti ya mtu mwingine, hii ilikuwa yake tayari. It will be very bad wewe Raila Amolo Odinga ambaye Musalia Mudavadi pia anakusaidia kwa mambo ya BBI, tena wewe uende kuchukua ile kidogo ambaye Musalia Mudavadi ako nayo. Sisi tungependa kuomba hao viongozi wawili ambao wanaongoza Jubilee Party na ODM Party. Personally, I'll be offended if you field a candidate in Matungu. Personally, sitaki kusema kwa niaba ya chama, lakini pia mimi saa zingine huongea kwa niaba ya chama. We shall be offended if you field a candidate in Matungu because sisi tunawasaidia, na urafiki mzuri ni tu ukisaidiwa pia wewe saidia. Na Jubilee iko na wabunge karibu 180. ODM mko na wabunge 120. ANC tuko na wabunge karibu 15. So kwa nini ndugu yako mdogo ile mali yake kidogo ako nayo unataka kunyang'anya tena yeye? So with a lot of humility, President Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga, today sisi tunawaomba tafadhali msifield candidate kule Matungu. Tafadhali, tafadhali. Lakini kama kwa hekima yenu mtaona kwamba mnaweza field candidate, sisi tutarudi kwa Mwenyezi Mungu yule ambaye alitupatia hiyo kiti, na tuko na uhakika Mungu akipima kati yenyu na sisi atapatia sisi hii kiti, na itakuwa aibu sana kwa nyinyi. So mimi naomba, and that message should reach them, and I'll also be talking to them. Personally, I'll be talking to Raila Amolo Odinga because I'm the deputy minority leader in the Senate. I have a lot of tasks that I undertake on behalf of Raila Amolo Odinga in the Senate. So I'll be speaking to him and urging him and convincing him to accept not fielding a candidate in Matungu. Mwisho kabisa, this is a litmus test for the ever elusive Luhya unity narrative. Ile maneno tunaongea kila siku, Waluhya wakuwe pamoja, sasa hatutaki tuongee, we want to see it in action. Na ningependa kuuliza wale wapiga kura wa Matungu, you'll be having a choice kupigia mtu wenyu ambaye ni Musalia Mudavadi, chama chake, chama cha Waluhya, chama chetu cha nyumbani, ama kuchukua kiti chetu tuuze mbali. You have those two options. So tutakuwa tunaongea na watu wetu na kuwakumbusha kwamba this is not an ordinary by-election. Hii si by-election yoyote kama ile ya Msambweni, sijui wapi, Kibra. Hapana. This is a unique one. This by-election is going to form how we are going to handle the 2022 elections and how we are going to make sure that Musalia Mudavadi becomes president of Kenya. And therefore, I want to urge all our people, and especially from Western region, kindly, and Matungu constituency to be specific, tusimame nyuma ya Oscar Nabulindo because he's now the symbol of Luhya unity. Na Mheshimiwa Nabulindo, I want to speak to you today here. Tumekupatia certificate leo. You are going to vie as a Mulembe unity symbol. Tena ufike huko kwa bunge, tena tusikie umeenda sijui Sugoi, tena umeenda sijui wapi. I think sasa we shall just whip you. Tutakupiga viboko, tutafanya kila kitu hakikishe kwamba, because we cannot again tukue tunashangilia watu tunawaweka pale mbele, tena wanaenda wanaanza kupanga laini Sugoi wakiita watu wengine. And I'm specific about Sugoi because you've been there before last week, and na uzuri ulisema kwamba ulikuwa umeenda kuangalia tu nchi vile inakaa. But hiyo ndio ikuwe mara ya mwisho. Mara ya mwisho, and I want to warn you now. I want to warn you. Na kabla tumpatie certificate tumepima kama ako na mimba ya huko. Tukagundua ako fresh, hakuna kitu alifanya, alikunywa tu chai akatoka. So I want to pledge my support to you, Oscar Nabulindo, and I'll be leading the campaigns. I'll be talking to the youth, the women, and also my colleagues. I want to thank my colleagues. Ayub Savula, asante sana bana. Wewe you are a very sober person. When I say that, you know what I mean. When it comes to political Matters, you are a very sober person. Hiyo ni macho. Mheshimiwa Bishop Khamala, my member of parliament, asante sana kwa kusimama na chama. Mheshimiwa Goi, Mheshimiwa Tindi Mwale, we've been working as a team and that synergy is what we require as a party. Thank you so much for our aspirants, wakina Wamatsi and the rest. Boi, karibu sana kwa chama.